Jina la Yesu. Inapokuja kwenye swala la maarifa hawatakuwa wajinga tena. Kongwa la dini limeondoka kwao katika jina la Yesu. Wanakujua Bwana katika jina la Yesu. Wewe uliye dhaifu, pokea afya katika jina la Yesu. Uliye uwezi, umekuwa mzima katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Basi tunaendelea na somo letu tabia halisi ya Mungu, na kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia kuhusu ibada ya sanamu. Tulikuwa tunaangalia kuhusu ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Kwa hiyo tunaendelea kutokea hapa ambapo tuliishia. Fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 7. Asema, na katika habari za vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote. Hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Anasema sanamu si kitu katika ulimwengu na ya kuwa hakuna Mungu mwingine ila mmoja tu. Anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba kwa asili hakuna kitu kinachoitwa sanamu. Sanamu ipo katika fikra za watu au ipo katika ufahamu wa watu. Ipo katika ufahamu wa watu. Anasema Mungu ni mmoja tu, hakuna miungu, hakuna miungu, hakuna sanamu. Kwa hiyo anasema kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Bali ujuzi huu haumo ndani ya watu wote, ila wengine kwa kuizoelea ile sanamu hata sasa hula kana kwamba ni kitu kilichotolewa sadaka kwa sanamu, na dhamiri zao kwa kuwa dhaifu hunajisika. Kwa anasema kwamba hawa watu ambao wanakula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, wakila katika ufahamu huo kwamba hiki ni chakula cha miungu, wananajisika kwa sababu ya ule ufahamu wao. Lakini kwa mtu ambaye ana ufahamu ulio sahihi kwamba hakuna kitu kinachoitwa miungu, kwamba kuna Mungu mmoja tu, kwake yeye hawezi kunajisika. Kwake yeye huyo hawezi kunajisika. Kwa hiyo Mungu ni mmoja tu. Mungu ni mmoja tu. Hakuna miungu. Hakuna miungu. Mungu ni mmoja tu, hakuna miungu. Kwa hiyo tulisema kutumikia Mungu ili upate vitu, kutumikia Mungu ili uweze kupata vitu, tulisema hiyo pia tunaita ni ibada ya sanamu. Hiyo pia ni ibada ya sanamu. Tulizungumza kwamba tunakuja kwa Mungu kwa ajili ya Mungu na sio vitu. Tunakuja kwa Mungu kwa ajili ya Mungu na sio vitu. Ukija tu kwa Mungu ili uweze kupata kitu chochote kutoka kwa Mungu, maana yake tunasema hiyo ni ibada ya sanamu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa tusema ibada yoyote ya mwanadamu kwenye kitu chochote kingine nje ya imani katika Mungu ni ibada ya sanamu. Ibada yoyote ya mwanadamu kwenye kitu chochote kingine nje ya imani katika Mungu, tunasema hiyo ni ibada ya sanamu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo tuliona kwamba ulimwengu umeweka mifumo. Ulimwengu umeweka mifumo ambayo inawaheshimu watu kulingana na mali walizonazo. Tunasema material point of view, kwamba inawaheshimu watu kulingana na mali walizonazo. Hii tunasema ni ibada ya sanamu. Hii ni ibada ya sanamu. Lakini ambao huu mfumo sasa ambao unawaheshimu watu kulingana na mali walizonazo, kulingana na material point of view, Kwamba huu msingi umejengwa katika mashindano. Wana mashindano, wivu na utafiti. Wivu na utafiti. Kwa hiyo huu tunasema hizo ni ibada za sanamu. Na ndio maana saizi ukiona makanisa mengi, maeneo mengi ya wanapokusanyika watu kwa ajili ya ibada, kuna hii muundo wa aina hii. Watu wanashindana, nani amekuja na gari latest. Na hata nabii ambazo watumishi wanazitoa kwa waumini wao zinakuwa ni nabii za kuhusu mali, vitu. Na watu ambao bado wanakuwa hawajapata hivi vitu wanajiona kana kwamba wao maombi yao hayajajibiwa. Wanaona kana kwamba wao maombi yao hayajajibiwa, au wanasema huwa wanasema hajakaa vizuri na Mungu. Anasema labda hajakaa vizuri na Mungu. Hizo zote tunasema ni ibada za sanamu. Hizo zote ni ibada za sanamu. Hizo zote ni ibada za sanamu. Nilikuwa najaribu kurudia somo ambalo tulikuwa tumeanza nalo, ambalo ibada ya sanamu, na leo tunaendelea na ibada na hii ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu. Kwa hiyo tuendelee ibada za sanamu. Wafilipi 3. Kwa kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Asema, ndugu zangu, mnifuate mimi, mkatazame wao waendao kwa kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi huenenda, ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Adui za msalaba wa Kristo. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Utukufu wao u katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Kwa hiyo Paulo anawaambia hawa watu kwamba mnifuate mimi, mkatazame wao waendao katika kufuata mfano tuliowapa ninyi. Maana wengi wenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, kuwa ni adui za msalaba wa Kristo. Anasema hawa watu ni adui za msalaba wa Kristo. Watu waniao mambo ya duniani. Watu waniao mambo ya duniani. Fahari yao ni katika vitu vya ulimwengu huu. Fahari yao ni katika vitu vya ulimwengu huu. Na hawa watu, tunazungumza kuhusu tabia halisi ya Mungu. Hawa watu wamesababisha kumpaint Mungu katika taswira ambayo ameonekana ni Mungu mwovu. Wamempaint Mungu katika taswira ambayo anaonekana Mungu ni mwovu. Kwa nini? Kwa sababu wao, anasema wanania mambo ya dunia hii, mambo ya dunia hii. Watu ambao wanaenda kanisani ili waweze kupata kitu, wanaenda kwa Mungu ili waweze kufanya mabadilishano. Na hawa viongozi wao, wahubiri wa Injili hasa wanaozungumziwa hapa, ambao wamemfanya Mungu kama ni nyenzo ya watu kupata kitu. Ni nyenzo ya watu kupata kitu. Watu wanaenda kwa Mungu ili waweze kupata kitu. Wanapokosa kuvipata vile vitu ambavyo walikuwa wanavitarajia au wameahidiwa kwamba watavipata, mtu ametangaza mfungo, anasema mwisho wa mfungo huu watu watapata vitu 1, 2, 3. Watu wanaingia kweli kwenye mfungo, wanafunga, wanamaliza mfungo, hawajapata vile vitu. Wasipovipata vile vitu, wanamkasirikia Mungu kwamba inakuwaje Mungu nilifunga na sijavipata hivyo vitu. Kwamba Mungu anaonekana ni Mungu mwovu. Anasema uwe na kitu cha kumdai Mungu. Huyo Mungu ambaye uwe na kitu cha kumdai, huyo sio Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyo sio Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuhusiani na Mungu kwa muundo huo wa kufanya mabadilishano. Anasema hawa watu, Paulo anasema hawa watu mwisho wao ni uharibifu. Mungu wao ni tumbo. Hawa watu Mungu wao ni tumbo. Wanapambana kwa ajili ya vitu vyao binafsi. Wanapambana kwa ajili ya matumbo yao. Kama niliwaambia, ibada zote zinazohusisha kuuza vitu, uuzaji wa vitu ambavyo wanaviita vitu vya kiroho, wanasema vifaa vya kiroho, hizo zote tunasema ni ibada za sanamu. Mungu wao ni tumbo, waniao mambo ya ulimwengu huu. Na watu wanabandika stika za ajabu ajabu.
ambazo wanafikiri zinaweza zikaleta wateja kwenye duka lake. Hao utasema Mungu wao ni tumbo. Wameenda kwa Mungu ili waweze kupata vitu vya ulimwengu huu. Waweze kupata vitu vya ulimwengu huu. Anasema mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao uko katika fedheha yao, waniao mambo ya duniani. Utukufu wao uko katika fedheha yao, wanania mambo ya duniani. Ni aibu. Ni aibu kwa watumishi wa Mungu kumfunga Mungu, kufunga kazi ya Kristo kwenye mali, kwenye vitu vya ulimwengu huu. Kwamba mauti ya Kristo wewe unaifunga katika vitu vya ulimwengu huu, kwamba Kristo alikufa ili nyie muweze kupata vitu vya ulimwengu huu. Tunasema hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu. Watu waniao mambo ya duniani, mambo ya ulimwengu huu. Hiyo ni aibu. Kufikiri kazi ya msalaba, kuireduce kazi ya msalaba mpaka kuja kwenye mali. Tunasema hiyo ni aibu. Hiyo ni aibu kwa mtumishi wa Mungu kuhubiri hivyo. Ni aibu kwa mtumishi wa Mungu kuhubiri hivyo. Ali hapa anapoendelea mstari wa 20 anasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Anasema sisi wenyeji wetu uko mbinguni. Anapozungumza kuhusu sisi wenyeji wetu huko mbinguni, anamaanisha kwamba watu wanafikiri kwamba tutaenda mbinguni. Yaani anamaanisha nini? Anasema wenyeji wetu huko mbinguni, maana yake eneo letu sisi la asili, makazi yetu sisi, makao yetu yako mbinguni. Tunapozungumza mbinguni ni katika ulimwengu wa roho. Watu wanajua mbinguni ni sayari fulani, lakini tunazungumza kuhusu ulimwengu wa roho, kwamba wenyeji wetu sisi huko mbinguni. Sisi ni raia wa mbinguni, ni watu wa rohoni, ni watu wa rohoni. Ukireduce kazi ya msalaba na kuileta katika vitu vya ulimwengu huu, vitu vya mwilini, ni aibu. Na ndio maana anasema sisi lazima tunie mambo ya rohoni, lazima tufikiri kusudi kubwa la Kristo ambao ni msamaha wa dhambi. Kusudi kubwa la Kristo ambao ni msamaha wa dhambi. Wenyeji wetu sisi huko mbinguni. Kwa hiyo vitu vyetu tuvitamani vitu vya mbinguni, vitu vya rohoni. Hivyo ndivyo vitu ambavyo tunatakiwa tupase kuviangalia. Watu hawaji kanisani kwa ajili ya vitu vya rohoni. Na ndio maana hata shuhuda zao zote unaweza ukakuta muda wa ushuhuda ni masaa hata mawili matatu. Lakini angalia watu wanashuhudia nini? Wote wanashuhudia vitu walivyopata. Wote wanashuhudia vitu walivyopata. Hawashuhudii ukuu wa Kristo. Hawashuhudii kuhusu msamaha wa dhambi. Hawashuhudii kazi ya msalaba. Ndio maana Paulo anasema hawa watu ni adui za msalaba wa Kristo. Adui za msalaba wa Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kristo hakufa ili wewe upate mali. Watu walikuwa wana mali, walikuwa wana fedha, walikuwa wana vitu kabla ya Kristo kufa. Kwa hiyo Kristo hakufa ili wewe upate mali. Kuna watu ambao wana mali hata sasa na hawamwamini Kristo kabisa. Kabisa. Tena tu sio Kristo, wanamtukana Mungu kabisa, na wengine wanasema hakuna Mungu, lakini wana mali za kutosha. Wana mali za kutosha. Kwa hiyo kwa wewe unayemwamini Kristo, kufikiri kwamba ulikuja kwa Kristo ili uweze kupata kitu chochote, umemiss point. Umemiss point. Umefundishwa vibaya. Hujamuelewa Mungu ni nini. Na ndio maana tunakufundisha tabia halisi ya Mungu ili uweze kumuelewa Mungu. Mali za ulimwengu huu unaweza kuwa nazo hata usipokuwa na Kristo. Na hata kama umeamini haujapata hizo mali, haimaanishi kwamba hujamwamini Kristo. Kwa sababu Kristo hakuja ili wewe upate hela, ili uweze kupata mali za ulimwengu huu. Kristo alikuja ili uweze kupokea msamaha wa dhambi, ili uweze kupatana na Mungu. Kristo alikufa ili upatane na Mungu, usamehewe dhambi zako. Na huo ndio muujiza mkubwa kwa mwamini yoyote ambao anatakiwa awe nao. Huo ndio ushuhuda tulionao kwamba tumesamehewa dhambi, tumepatana na Mungu. Anasema tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Huo ndio ushuhuda mkuu tulionao. Tuna uzima wa milele. Huo ndio ushuhuda mkuu ambao tuko nao. Haleluya. Fungua kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya pili. Wakorintho wa pili sura ya pili Mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 17. Anasema, kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Kwa Paulo anasema sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu. Kwa nini watu wanagoshi neno la Mungu? Kugoshi neno la Mungu ni kupindisha neno la Mungu, kulipindisha neno la Mungu, kulilazimisha neno la Mungu liweze kusema kile ambacho mawazo yako yanakitaka. Kile ambacho mawazo yako yanakitaka. Na ndio maana watumishi wengi wanaitumia Biblia kufundisha uchumi, kuwafundisha watu kanuni za kufanikiwa kibiblia. Hakuna kanuni za kufanikiwa kibiblia. Hakuna kanuni za kufanikiwa kibiblia. Kuna wataalamu wa uchumi ambao wamesoma namna ya uwekezaji. Nenda kajifunze kwa hao. Biblia ni kitabu cha ukombozi. Ni kitabu kwa ajili ya wokovu. Ni kitabu kwa ajili ya wokovu. Hakina chochote kile kinachohusiana na namna ya kufanikiwa kibiblia. Namna ya kufanikiwa kibiblia, utasikia hii semina ya wafanyabiashara. Semina ya wafanyabiashara inatakiwa isimamiwe na watu wa uchumi ambao wanaelewa namna ya uwekezaji, wanaelewa soko linataka nini, wamejifunza hivyo vitu, wamekaa vioni wakajifunza, wakahitimu, wakapewa vyeti. Kajifunze kwao. Mchungaji sio kazi yake kufundisha uchumi kanisani. Mchungaji sio kazi yake kufundisha namna ya kufanikiwa kibiblia. Biblia sio kitabu cha uchumi kabisa, sio kitabu cha uchumi, na mchungaji wako hajasoma uchumi. Biblia ni kitabu cha ukombozi, kinamhubiri Yesu Kristo, kinamzungumzia mtu mmoja Yesu Kristo, kinazungumzia wokovu kwa imani katika Yesu Kristo. Full stop. Wokovu kwa imani katika Yesu Kristo. Hiyo ndio Biblia inachokisema. Hicho ndicho Biblia inachofundisha. Kwa hiyo watu wanapindisha neno la Mungu ili liweze kusema kile ambacho ufahamu wao unataka watu waamini. Ufahamu wao unataka watu waamini. Mwahi kusikia watu wanaozungumza kuhusu sijui wanasema nini? Tokens and signs. Anakwambia sijui chukua mchanga, usemee mchanga, fanya nini? Wale watu wanagoshi neno la Mungu ili kuweza kuwarubuni watu, na vile vitu vyote wanavyowafundisha watu havina uhusiano wowote na wokovu. Havina uhusiano wowote na wokovu. Mtu anasema chukua mchanga usemee mchanga, sijui ufunga mchanga wapi ufanye nini? Huo ni uganga. Huo ni uganga wa kienyeji. Huko ni kugoshi neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu halizungumzi hivyo. Tunao wokovu katika Kristo Yesu. Utimilifu wetu upo katika Kristo, na Kristo anaishi ndani yetu. Kama Kristo anaishi ndani yetu, una haja gani ya kutumia vitu vingine nje ya Kristo kuweza kupata vitu vya Kristo? Una haja gani? Kwa nini utumie mchanga? Kwa nini utumie maji? Kwa nini utumie mafuta wakati Kristo anaishi ndani yako? Kristo yuko ndani yako. Nasema ule ni uganga wa kienyeji. Kuvisemea vitu, eti ukavisemeshe vitu. Kwa nini uvisemeshe vitu wakati Kristo yuko ndani yako? Watu wa kanisani, watumishi wengi wameiga mfumo wa ulimwengu. Namna waganga wanavyofanya na wao wanafanya. Ajabu sana, nikutana na mtumishi mwingine anasema kwamba hawa waganga wa kienyeji walikopi kutoka kwetu, kwa hiyo inabidi na sisi tuwaonyeshe kwamba sisi tulikuwa kabla yao. No. No, msingi wetu ni Kristo. Msingi wetu ni neno la Mungu. Msingi wetu ni Kristo, ni neno la Mungu. Tunajifunza kutoka katika hilo neno la Mungu. Nje ya hapo tutafanya uganga wa kienyeji kwa kutumia Biblia. Tutafanya uganga wa kienyeji kwa kutumia Biblia. Angalia Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 6. Anzia mstari wa 22. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 22 anasema, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, Mwili wako wote utakuwa na giza. Basi ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Nuru iliyo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo. Anasema taa ya mwili ni jicho. Hapa anazungumza kuhusu ufahamu, maarifa ulionayo juu ya Mungu, ufahamu ulionao juu ya Mungu. Kwa sababu umekosa maarifa sahihi kwa Mungu, anasema hata ile nuru iliyoko ndani yako ni giza hilo. Ni giza hilo, ni giza. Angalia mstari wa 28, anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Anasema hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Sio kwamba Yesu yupo kinyume na watu kupata mali, lakini anasema huwezi kumtumikia Mungu na mali. Maana yake nini? Kwamba kuifanya mali ya ulimwengu huu ni Mungu wako wa ulimwengu huu. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Priority zako, kipaumbele chako umekiweka wapi? Kama kipaumbele chako kipo katika mali za ulimwengu huu, huwezi kumtumikia Mungu. Huwezi kuwa mtumishi wa Mungu. Kamwe huwezi. Lazima hivi vitu vijitenge. Lazima vijitenge. Huwezi kumtumikia Mungu na mali. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Never. Na ndio maana unaona watu wameacha kozi ya Mungu. Wamekuja kanisani ili kuweza kutafuta mali. Hawawezi kulisema neno la Mungu katika usafi wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu wanahitaji kuwatumikia mabwana wawili. Wanatumikia Mungu na mali. Wanatumikia Mungu na mali. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Huwezi kufundisha jinsi ya watu kupata hela kwa kutumia Biblia na ukabaki katika usafi wa neno la Mungu. Na ndio maana mtu hawezi kuwa bold kabisa kuzungumza uhalisia wa neno la Mungu. Na ndio maana msimamo tunasema kwamba fungu la 10 sio utoaji wa Agano Jipya. Bold kabisa. Kwa nini? Ni sisi ni wachungaji. Sisi ni wachungaji, lakini hatuwezi kuwatumia watu ili kuweza kupata fedha. Bold kabisa tunawaambia watu kwamba malimbuko ni Kristo, sio hela wala mahindi yako ambayo umeyavuna msimu huu. Malimbuko ni Kristo. Zao la kwanza ni Kristo kutoka kwa wafu. Kwa hiyo lazima tuwaambie watu bold kabisa. Kwa nini? Kwa sababu hatuna chochote ambacho tunakihitaji zaidi ya kumhubiri Kristo. Tunahubiri katika usafi wote, hatuligoshi neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna chochote tunachokusudia kukipata kutoka kwa hao watu zaidi ya kumhubiri Kristo. Lakini mtu ambaye amekuja ili aweze kupata fedha, amekuja huku akitambua kwamba nikienda kanisani nitapata fedha, hawezi akawa bold kuhubiri kwamba zaka sio utoaji wa Agano Jipya, malimbuko sio utoaji wa Agano Jipya, kupanda mbegu ni uganga wa kienyeji. Hawezi akahubiri hivyo. Kwa nini? Kwa sababu anahitaji kupata fedha kutoka kwa hao watu. Lakini no, kama mhubiri wa Injili unapaswa ujue kwamba kama unahitaji hela, hela inapatikana sokoni. Nenda kafanya uwekezaji sokoni, katafute hela sokoni, ili ukija kumhubiri Kristo, mhubiri Kristo katika usafi wote. Hubiri neno la Mungu katika purity ya neno la Mungu, katika purity ya neno la Mungu. Na ndio maana Yesu anasema huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Mstari wa 25 anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Kwa hiyo anasema msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini. Lakini nikwambie uhalisia, huu ndo msingi wa mahubiri ya makanisani kwa sasa. Wanahubiri nini? Wanahubiri kuhusu kula nini, kuvaa nini. Wanahubiri kuhusu namna ya kufanikiwa kwa kumtumia Yesu. Wanahubiri namna ya kufanikiwa kwa kumtumia Yesu. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Ibada zote saizi kanisani wanahubiri namna ya kupata vitu, na hao watu wote wanaouza hivyo wanasema vifaa vya kiroho wanaviuza ili watu waweze kupata vitu, kwamba wanasema wakivitumia hivyo vitu watapata mafanikio, na mafanikio yao yote wanayozungumza ni mafanikio ya mwilini. Maana yake wanahubiri Wavae nini, wale nini. Kitu ambacho Yesu alisema kwamba usisumbuke kwa ajili ya hivyo. Usivisumbukie hivyo, ule nini au uvae nini. Anasema maisha ni zaidi ya hivyo, kwamba kuna kitu ambacho kiko zaidi ya mali za ulimwengu huu, ambapo hadi ukione hicho kitu kilicho zaidi ya vitu vya ulimwengu huu ndipo utakapoweza kumtumikia Kristo. Lazima ukione hicho kitu. Kuna kitu ambacho kiko zaidi ya vitu vya ulimwengu huu. Anasema maisha ni zaidi. Anasema maisha je, si zaidi ya chakula? Anasema maisha ni zaidi ya chakula. Ambapo shetani anamwambia Yesu kwamba amuru jiwe hili, amuru mawe haya yawe mkate. Anasema mtu hataishi kwa hivyo, ataishi kwa neno la Mungu. Kuna kitu ambacho kiko zaidi ya chakula. Chakula, Paulo anasema ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya chakula, lakini hivyo vyote Mungu atavitowesha. Kwamba hivyo ni vitu vinavyoisha, vinapita na matumizi yake, lakini kuna kitu cha milele ambacho Yesu anakusudia tukione. Kuna kitu cha milele ambacho anakusudia tukione. Hicho ni zaidi ya chakula. Hicho ni zaidi ya ule nini au unywe nini au uvae nini. Anasema ni zaidi ya mavazi. Watu wanashindana namna za kuvaa makanisani. Kwa nini? Kwa sababu hawajaliona kusudi kubwa la Mungu. Hawajaliona kusudi kubwa la Mungu. Hawamuoni Kristo. Ushuhuda wao wote ni namna ambavyo walifanikiwa, namna ambavyo amenunua private jet. Hao nasema Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Wanapambana kwa ajili ya tumbo lao. Angalia mstari wa 26. Anasema waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi si bora kupita hao? Ninyi si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Asema mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Anasema basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni. Karibuni ni katika eneo la kuchoma taka. Je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Anawatoa focus yao. Asemi watu watembee uchi, lakini anawatoa focus, mtazamo usiwe katika vitu vya ulimwengu huu. Manake ukiwekeza mtazamo wako wote katika vitu vya ulimwengu huu, manake hautamtazama Mungu tena. Vitu vya Mungu havitakuwa kipaumbele kwako tena. Na ndio maana utakuwa hutakosa excuse. Kila siku utatoa excuse za kwa nini huendi kanisani. Kwa nini huendi kanisani? Kwa sababu umesongwa na vitu vya ulimwengu huu. Focus yako ipo katika vitu vya ulimwengu huu. Unahangaikia ule nini, uvae nini, unywe nini. Huo ndio mtazamo wako. Wewe kwako Mungu ni ziada. Wewe kwako Mungu ni ziada. Ukiona sasa una nafasi, anasema nitakuja kanisani nikipata nafasi. Kwamba umekaa idle sasa, hauna kitu cha kufanya, ndio unaenda kanisani. Ukikaa idle hauna kitu cha kufanya, ndio unaenda kanisani. Lakini ukiwa una kazi, una vitu vyako vya kufanya, huwezi kwenda kanisani. Kwa nini? Niko busy. Unahangaika na vitu vya ulimwengu huu ambavyo anasema anavifananisha na maua ambayo anasema maua yenyewe yalivikwa vizuri kuliko hata hawa wanadamu. Lakini anasema asubuhi limechanua, lakini jioni limenyauka, linatupwa karibuni eneo la kuchoma taka, linakuwa ni takataka. Na anafananisha vitu vya ulimwengu huu na hizo takataka kwamba ni vitu vya kupita. Ni vitu vya kupita. Na ninakuhakikishia siku ambayo utakufa hautaenda na kitu chochote. Hautaenda na kitu chochote. Vitu vyote utaviacha hapa na watu watavifuja hivyo vitu vyote unavyovihangaikia. Tena watavifuja kuanzia siku ya msiba wako.
Kwa sababu hutaenda na kitu chochote kile, kwa sababu hivi vitu ni vitu vya ulimwengu huu na vitabaki katika ulimwengu huu na vitaendelea kutumiwa katika ulimwengu huu. Nasema maisha ya ulimwengu huu ni maisha mafupi sana, ya muda mfupi. Hivyo vitu vinawatoa watu kutoka kuitazama tabia halisi ya Mungu na kuanza kumfanya Mungu kama mganga wa kienyeji. Watu wanaenda kwa Mungu kama wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Wanaenda kwa Mungu kama wanaenda kwa mganga wa kienyeji. Hawaendi kwa Mungu. Hawaendi kwa Mungu kama wanaenda kwa Mungu. Hawaendi kwa Mungu kama Mungu, wanaenda kwa Mungu kama means ya kupata kitu. Wanaenda kwa Mungu kama means ya kupata kitu. Angalia anachosema, anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo. Anasema hivi vitu watu wanavyovisumbukia, hata mataifa pia. Mataifa manake ni watu ambao hawaamini, wanavitafuta hivyo vitu. Wanavitafuta hivyo vitu. Vipo tu. Watu wa mataifa. Kwa hiyo watu wameacha msingi, wamekuwa ni watu wa mataifa, wameleta umataifa kanisani. Wameleta umataifa kanisani. Ndio maana ukiwaambia watu, no, hicho kitu unachokifanya sio msingi wa Mungu. Mtu anasema, sisi lakini tuna mafanikio. Watu wa mataifa wana mafanikio kuliko nyinyi ambao mnahangaika kunywa maji na kujipaka mafuta. Watu ambao hawajui kabisa hivyo vitu wana mafanikio makubwa kuliko nyinyi. Wewe umekunywa maji, umejipaka mafuta, umetoa na mbegu, umepata gari ambalo lilishatumika. Watu wamelitumia, wamelichoka, ndio umekuja kununua, unasema Mungu amekusaidia kwa kunywa mafuta. Amekusaidia kwa kunywa mafuta. Umepata hilo gari second hand. Gari lililochoka ambalo kila siku unahangaika nalo garage. Kuna mtu ambaye hamjui huyo Mungu wako na hamuhitaji, ananunua gari 0 kilometer. 0 kilometer, Ferrari, Lamborghini. Hana habari na huyo Mungu. Kwa hiyo Mungu hana uhusiano na mali za ulimwengu huu. Hatuendi kwake ili tupate mali za ulimwengu huu. Hizo ukizitaka unazipata hata bila Mungu. Unazipata hata bila Mungu. Kuna mtu utasikia, wewe huwezi jua wale wana Mungu wao sio wafanya. Kuna watu hawana huyo Mungu wao, hawaendi kwa mganga, hawaendi kokote, wamefanya uwekezaji sahihi na wanapata matokeo ya uwekezaji wao. Sisemi kwamba usifanye kazi. Sisemi kwamba usifanye uwekezaji, nasema usitumie Biblia kufanya uwekezaji. Usitumie Biblia, usimtumie Mungu kupata mali za ulimwengu huu. Lazima uvitenge hivyo vitu. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Huwezi kuwatumikia mabwana wawili. Ile anachoendelea kusema hapa. Anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Azungumza kuhusu priority. Kipaumbele chako ni nini? Ukiweka kipaumbele chako katika Kristo, ukiweka kipaumbele chako katika Kristo, katika mambo ya ufalme wa Mungu, Mungu ana namna ya kukusustain wewe, ya kukuwezesha wewe kuweza kuishi, kwa kuwezesha kuweza kuishi katika ulimwengu huu, as long as kwamba tunalizika, tunalizika, hatupo kwa ajili ya vitu vya ulimwengu huu, tupo kwa ajili ya Kristo. Anakuhakikishia ukiweka kipaumbele chako katika Kristo, Mungu ana namna ya kukufanya uweze kuishi. Mungu ana namna ya kufanya uweze kuishi. Lakini ukitoa focus yako kwa Mungu, ukaanza kupambana na vitu vya ulimwengu huu, pia nakuhakikishia huji kuridhika. Utaendelea kupambana na vitu vya ulimwengu huu kila siku. Huji kuridhika. Huji kuridhika. Haleluya. Kwa kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza. Wafilipi sura ya kwanza. Kuanzia mstari wa 7. Kwa kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 7. Asema vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi za kutetea Injili Na kuithibitisha ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Kazi ya kutetea Injili. Hii ni kazi ya kila mwamini. Ninachokifanya hapa, tunaitetea Injili kutoka kwa walanguzi wa Injili. Kwa hiyo anasema Paulo anawashukuru hawa watu wameshirikiana naye katika kazi ya kuitetea Injili. Katika kazi ya kuitetea Injili, apologetics. Apologetics, kuitetea Injili. Hiyo ni kazi ya kila mhubiri wa Injili, ni kazi ya kila aliyemwamini Kristo. Au mtu mwingine unawaambia kwamba hicho mtu alichokifanya sio kitu sahihi, anasema waache, kila mtu ana wito wake. Huwezi ukasema muache kila mtu ana wito wake. Tuna jukumu la kuitetea Injili. Tuna jukumu la kutetea purity ya Injili. As long as huyu mtu anasema yeye ni mhubiri wa Injili, anapaswa kuhubiri Injili katika purity ya Injili. Kama huwezi kuhubiri Injili katika purity ya Injili, acha Biblia. Hatutakugusa, na ndio maana hatuwagusi waganga wa kienyeji. Sisi hatuendi kwa waganga wa kienyeji kuanza kuambia kwa nini unafanya uganga. Kwa nini? Kwa sababu ni njia yake aliyechagua. Lakini ukichagua njia hii ya Mungu, ukichagua kuhubiri Injili, unapaswa kuhubiri katika purity ya Injili. Na yeyote aliyeamini anapaswa, ana jukumu la kuitetea Injili ya Yesu Kristo. Tuna jukumu la kutetea kazi ya msalaba ya Kristo aliyoifanya. Ndio jukumu letu hapa duniani sisi kama waamini. Jukumu letu hapa duniani sisi kama waamini. Anasema, maana Mungu ni shahidi wangu jinsi nioneavyo shauku nyingi, nioneavyo shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo. Na hii ndiyo dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. Pendo lizidi kuwa jingi katika hekima na ufahamu wote. Maarifa, anaombea hawa watu maarifa sahihi ya Kristo, mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejazwa matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, kwa utukufu na sifa ya Mungu. Lakini ndugu zangu, nataka mjue ya kuwa mambo yote yaliyonipata yametokea zaidi kwa kuieneza Injili. Hapa alikuwa anazungumza akiwa jela, kwamba anasema nimefungwa kwa sababu ya kueneza Injili. Haya mambo yote yaliyonipata jueni kwa sababu ya kufanya kazi ya Injili. Kwa ajili ya kufanya kazi ya Injili, kwa ajili ya kuitetea Injili. Anasema hata vifungo vyangu vimekuwa dhahiri katika Kristo, miongoni mwa askari na kwa wengine wote pia, na kwa wengine wote pia. Na wengi wa hao ndugu walio katika Bwana, hali wakapata kuthibitika kwa ajili ya kufungwa kwangu, wamezidi sana kuthubutu kunena neno la Mungu pasipo hofu. Anazungumza hawa ndugu ambao wamezidi sana kunena neno la Mungu pasipo hofu. Anazungumza kwamba hata vifungo vyake vimewafanya watu wengine wawe na ujasiri wa kuweza kuizungumza kweli ya Mungu pasipo hofu, kusimama na kweli ya Mungu. Na ndio maana sisi tunasimama na kweli ya Mungu, haijalishi ni mtu wao wanamsema mkubwa kiasi gani amehubiri upotofu, sisi tutasema kwamba hicho kilichohubiriwa ni upotofu. Anasema wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa njia njema. Kwa hiyo wengine wanahubiri habari za Kristo husuda na fitina. Anasema hawa wanahubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki na kufungwa kwangu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanahubiri Injili, anasema si kwa moyo mweupe, si kwa moyo mweupe, kwa fitina. Kwa fitina. Kwa hiyo sio wote wahubiri wa Injili wanamhubiri Kristo katika purity. Watu wengine wanamhubiri Kristo kwa sababu ni sehemu yao ya kupata chakula chao, kupata mkate wao. Na ukiwagusa hao watu, ukigusa vile vitu ambavyo wao wameviweka ndio msingi wao, wako radhi hata waweze kukuua. Kwa nini? Kwa sababu unatishia maslahi yao. Unatishia maslahi yao. Haleluya. Kwa hiyo kutetea Injili ni kazi ambayo kila mtu lazima ashiriki. Kila mtu lazima ashiriki. Huwezi ukasema wewe unaacha tu mambo yaende kama yanavyoenda na ukasema wewe ni mhubiri wa Injili. No. Kutetea Injili ni kazi ambayo kila mtu lazima ashiriki. Kila mtu lazima ashiriki. Lazima ushiriki. Lazima tuwe bold kueleza hivi vitu. Na lazima watu mtuelewe. Lazima watu mtuelewe kwamba tunapozungumza hivi vitu si kwa maslahi yetu binafsi, Lakini kwa maslahi mapana ya Injili. Tunatetea kazi ya Kristo. Kristo hakufa bure. Hatutaki kazi ya Kristo iwe in vain. Iwe in vain. Kristo alikufa ili watu waweze kupokea msamaha wa dhambi. Lakini wale Kristo alikufa kwa ajili ya hao watu ambao watu wengine wamewafanya hao watu mitaji, lakini kuna mtu ukitetea anasema no, mwache kila mtu ana wito wake. Yeye atawajibika kwa Mungu wake. Si katika Injili. Kutetea Injili ni jukumu la kila mtu. Ni lazima utetee Injili. Na ndio maana wale watu wote ambao tunahubiria Injili, ambao wanaelewa kile tunachokihubiri, ni mwito wangu kwao sasa, wana jukumu la kuitetea Injili, wana jukumu la kwenda kuisema kazi ya msalaba kwa watu. Wana jukumu la kwenda kuisema kazi ya msalaba kwa watu. Tunapozungumza kuhusu kwamba meza ya Bwana haina, sio jambo la kiroho, tunakuwa bold, haijalishi ni nani anafanya hicho kitu, lakini tunajua kwamba meza ya Bwana sio jambo la kiroho. Kwa nini? Kwa sababu chakula ni kwa ajili ya tumbo na tumbo ni kwa ajili ya chakula. Hakuna ukiroho wowote kwenye chakula. Hakuna mafuta ya upako. Hakuna upako wowote kwenye mafuta wala maji. Hakuna hivyo vitu, havina hicho kitu. Kwa nini? Hivyo ni vitu vya ulimwengu huu, vinapita na matumizi. Tunapozungumza kuhusu kwamba ubatizo wa maji hauna jambo lolote lile la kiroho, tunakuwa bold kulisema. Hatu compromise, haijalishi nani anasema nini, lakini as long as tuna uhakika na neno la Mungu, tunaitetea Injili kwa juhudi zote. Tunaitetea Injili kwa juhudi zote. Hapo Paulo anasema Kristo hakunituma kubatiza. Kwa nini? Ili msalaba wa Kristo usije ukabatilika, ukafanywa hauna maana. Kwa hiyo tunavisema hivyo vitu kwa juhudi zote, kwa nguvu zote, katika purity yote. Katika purity yote, kwa ujasiri mkubwa kabisa tunasema hivyo vitu. Haleluya. Ni kazi. Ni kazi yetu kuisema, kuitetea Injili. Kwa tunapotoa ushahidi wa hivi vitu, huko kunaitwa kuitetea Injili. Na ndio maana hao watu wote huwa tuna ambao wanakuwa wana jambo lolote, tunawaambia njooni mezani, tukae tuongee, leteni ushahidi, tutawapa ushahidi wa hiki tunachokisema. Tutawapa ushahidi wa hiki tunachokisema. Kwamba nikwambia meza ya Bwana sio jambo la kiroho na haipo kabisa kwenye Biblia. Ninakupa ushahidi, ninaitetea Injili ili watu waweze kumuona Kristo. Hivyo vitu ni sanamu ambazo ni lazima ziondoke. Ama anazungumza kuhusu ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu ni kitu chochote kinachokaa katikati yako wewe na Mungu. Kitu chochote kinachokaa katikati yako wewe na Mungu, tunasema hiyo ni sanamu. Ambayo hiyo sanamu ndio jukumu langu hapa saizi kuiondoa. Iondoke katikati yako wewe na Mungu ili uweze kumuona Mungu, uweze kukutana wewe na Mungu, uweze kushirikiana wewe na Mungu. Sanamu zote lazima ziondoke. Ambayo tunazungumza hapa kwamba mali ni sanamu kubwa pia ambayo imekaa katikati ya watu na Mungu. Vitu vya ulimwengu huu ni sanamu kubwa ambayo imekaa katikati ya watu na Mungu, ambayo hii sanamu lazima iondoke. Hii sanamu lazima iondoke. Na tunasema katika kutetea kazi ya Injili, katika kutetea ujumbe wa Injili, kutetea kazi ya msalaba, kutetea tabia halisi ya Mungu, kuna vitu ambavyo lazima ukubaliane navyo. Lazima ukubaliane navyo. Kwanza, lazima uwe tayari kupoteza marafiki wote. Lazima uwe tayari kupoteza marafiki wote. Kuna gharama ambayo inaendana na kuitetea hii kazi ya Injili. Kuna gharama ambayo inaendana na kuitetea kazi ya Injili. Mojawapo tunasema lazima ukubali kupoteza marafiki. Watu wengi wanashindwa kuisema kazi ya msalaba katika ujasiri. Kwa ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu ana rafiki yake ambaye anafundisha upotofu na anaogopa kumkwaza. Ana rafiki yake anafundisha upotofu, anaogopa kumkwaza. Una rafiki yako anauza maji. Una rafiki yako anauza keki za upako. Una rafiki yako anauza chumvi. Unaogopa kusema kwa sababu unaogopa kuwapoteza marafiki. Katika kutetea kazi ya Injili lazima ukubali kuwapoteza marafiki. Lazima ukubali kwamba kuna watu hautaenda nao. Lakini tunawajibika kwa Kristo, hatuwajibiki kwa mtu yeyote yule. Tunawajibika kwa Kristo. Kwa hiyo lazima ujue hilo, unawajibika kwa Kristo, uwajibiki kwa mtu mwingine yoyote yule. Hawa watu tunaishia nao hapa hapa duniani. Utakaposimama mbele za Kristo, hutasimama na rafiki yako, utasimama wewe kama wewe.
Utasimama na rafiki yako, utasimama wewe kama wewe. Kwa hiyo lazima ukubali kupoteza marafiki. Lazima pia ukubali kupoteza fursa. Fursa zitapotea. Kama ulikuwa unaalikwa makanisani kwenda kuhubiri, ukianza kuhubiri injili ya Kristo katika usafi wa injili, uwe na uhakika hutapata hizo fursa za kwenda kuhubiri. Na hata watu wengine kama walikuwa wamekuajiri watakufukuza kazi. Kubali kupoteza hizo fursa. Kwa sababu gani? Kwa sababu unahitaji kuhubiri injili katika usafi wa injili. Kuondoa sanamu sio kazi rahisi. Kwa hiyo kuna gharama kubwa ambayo inaambatana na kuziondoa hizo sanamu ambayo lazima ukubali. Lakini pia nasema lazima ukubali kupoteza fedha. Mali, fedha, lazima ukubali kupoteza. Kwa nini? Kwa sababu wale watu ambao walikuwa wanakupa fedha kwa sababu ya injili ovu uliokuwa unahubiri hawatakupa tena ukianza kuhubiri injili ya Kristo. Hilo lazima ukubali. Kama ulikuwa unawafundisha watu kuhusu kupanda mbegu, ulikuwa unawafundisha watu kuhusu kutoa malimbuko, ulikuwa unawafundisha watu kuhusu kutoa fungu la kumi, zaka. Ulikuwa unawafundisha watu kwamba ukitoa sadaka inayouma ndipo Mungu anajibu maombi yako. Utakapoanza kuhubiri injili ya kweli, ukianza kuambia watu no, Mungu anakupenda utoe hela au usitoe hela. Mungu amekubariki wewe utoe hela au usitoe hela. Mungu anajibu maombi yako utoe hela au usitoe hela, ufunge au usifunge, Mungu amejibu maombi yako. Ukianza kuambia kwamba Mungu amefanya mambo yote katika Kristo, uwe na uhakika wale watu waliokuwa wanatoa hela kwa sababu ya deception ambao walikuwa nayo vichwani mwao, hawatatoa tena hela. Kwa hiyo lazima ukubali kupoteza. Na hii gharama ndio ambao watu wengi wanashindwa kuilipia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wao ni tumbo. Mungu wao ni tumbo. Wanashindwa kuilipia hii gharama. Hawako tayari kupoteza hivyo vitu. Hawako tayari kupoteza vitu. Kuna empire ambayo watu wameijenga ambayo wanaogopa kuipoteza. Watu wengine wamejua kwamba wanahubiri upotofu, lakini kilicho katika ufahamu wake kwamba itakuwaje kwa hii empire yangu ambayo tayari nimeijenga? Itakuwaje kwa hii empire yangu ambayo nimeijenga? Wanaogopa kupoteza. Lazima uwe tayari kupoteza fedha. Watu hawatatoa tena. Watu ukianza kuwaambia kwamba toa kadiri moyo wako ulivyokusudia moyoni mwako. Toa kwa upendo. Toa kwa moyo wa kupenda. Ina take time kumfundisha mtu mpaka aelewe kwamba anapaswa kutoa kwa moyo wa kupenda. Na ndio maana watu wengi wanaendelea kuwadanganya watu makanisani, kwa sababu hawa watu hawatoi mpaka wadanganywe. Na kwa sababu mtumishi anahitaji fedha, anawajibika anakusudia kuwadanganya watu, anaamua kuwadanganya watu ili waweze kutoa. Na ndio maana wanawapa kazi hawa watu kila Jumapili. Nasikia hii ni Jumapili yako ya kuvuka na kuvuka tena. Hii ni Jumapili yako ya upako wa Omega. Mwanzo wa mwaka ulichukua upako wa Alpha. Jumapili hii njoo upokee upako wa Omega. Ukikamilisha huo upako wote ndio mambo yako yananyoka. Hapo ndio watu wanakuja na ndio watu wanatoa. Lakini ukiwaambia hakuna upako wa Alpha na Omega, upako ni Roho Mtakatifu ndani yako, watu hawatoi, hawaji. Na ndio hiyo kitu ambayo inawafanya watu wanaona sasa, kwa sababu hawa watu hawatoi, wanawadanganya. Hawa watu hawatoi, wanawadanganya wale watu. Mungu wao ni tumbo. Lakini lazima ukusudie moyoni mwako kwamba nitahubiri injili ya Kristo, watu watoe au wasitoe, kwa sababu fedha sicho kitu ambacho sisi tumekifuata katika injili. Hatujafuata fedha katika injili. Mhubiri yoyote ambaye umefuata fedha katika injili, inawezekana napata shida na ufahamu wako, kwa sababu kama unahitaji fedha, unaweza kuipata fedha pasipo kuwadanganya watu ambao Kristo amewanunua kwa damu yake ya thamani. Huna sababu ya kuwadanganya watu ambao Kristo alikufa kwa ajili yao. Hao watu utadaiwa. Hao watu utadaiwa, watu ambao unawapoteza, maelfu ya watu wanapotea. Kwa sababu hao watu wanaoenda kanisani ili kupata vitu, na kuhakikishia hao watu walio wengi hawajaokoka bado. Bado hawajamwamini Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hawajahubiriwa ujumbe wa msamaha wa dhambi.
Msamaha wa dhambi ni ujumbe ambao unahubiriwa. Msamaha wa dhambi ni ujumbe. Lakini mtu ameenda kanisani amehubiriwa hatua 5 za kufanikiwa kibiblia. Panda mbegu, toa zaka kwa uaminifu. Hivyo vitu havimfanyi mtu azaliwe mara ya pili. Hivyo vitu havimfanyi mtu aamini. Ujumbe unaofanya watu waamini ni msamaha wa dhambi. Ujumbe wa msamaha wa dhambi, kile Kristo alichokifanya kwa ajili yao. Kristo alikufa ili watu waweze kupatana na Mungu. Kwa hiyo hawa watu utadaiwa. Lakini pia uwe tayari kufungwa kama Paulo ambavyo amefungwa, alifungwa kwa ajili ya kutetea Injili. Uwe tayari kufungwa. Hawa watu ambao Mungu wao ni tumbo, hawa watu ambao wamewafanya watu ni mitaji. Unapohubiri Injili ya Kristo, unapoitetea Injili, unakuwa umegusa maslahi yao. Hawa watu wako radhi kukutafutia kosa lolote lile, uweze hata kufungwa. Lakini lazima ufurahi kufungwa kwa ajili ya Kristo. Ukifungwa kwa kuitetea Injili, tunasema furahi kwa sababu umehesabiwa kuteswa pamoja na Kristo. Furahi kwa sababu umeshiriki mateso ya Kristo. Furahi. Lakini usicompromise kwa sababu unamhofia mtu fulani. Watu wanaogopa kwamba nikisema hiki kitu nitamgusa mhubiri fulani, na wamewatemu hao watu kwamba hawa ni wahubiri wakubwa, hawa ni wahubiri mashuhuri, hawa ni watu ambao watu wanawaamini hao watu. Lakini no, hawa watu ni watu waovu kwa sababu hawahubiri Injili katika usafi wa Kristo. Full stop. Hawahubiri Injili katika usafi wa Kristo. Kwa hiyo uwe tayari. Uwe tayari kufungwa, lakini asema uwe tayari hata kuuawa wakati mwingine. Kwa nini? Kwa sababu wakikukosa katika maeneo yote watatafuta kukuua. Watatafuta kukuua kwa sababu umegusa maslahi yao. Umegusa maslahi yao. Unaharibu uchumi wao. Unaharibu uchumi wao. Unapowafundisha watu kwamba malimbuko ni Kristo, na mtu msingi wake wa kanisa lake ni watu watoe malimbuko, watu watoe zaka, watu watoe mbegu. Kuna watu huduma zao zimejengwa katika watu kutoa mbegu. Tukiwaambia kwamba hakuna mbegu, na Biblia haijawahi kuzungumza kama mbegu ni fedha. Biblia inasema mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Mifano yote ya Kristo ambayo alikuwa ameitoa kuhusu mbegu, alisema mbegu ni neno la Mungu. Sio hela. Sio hela. Unataka kupanda hela, kapande kwenye soko la hisa. Panda kwenye soko la hisa, sio kanisani. Utatoa mbegu zako kanisani na hazitazaa, utamchukia Mungu. Utatoa mbegu kanisani hazitazaa, utamchukia Mungu. Utaharibu taswira ya Mungu. Mungu anaonekana Mungu muovu kwako. Kwa nini? Hajafanya kile ambacho moyo wako ulikusudia afanye. Ulitoa hela ili afanye moja, mbili, tatu. Na Mungu sio machinga. Mungu sio mwekezaji. Sio mfanya biashara. Hafanyi biashara na mtu aina yoyote. Hizo ni ibada za sanamu ambazo lazima ziondoke kwenye ufahamu wako. Ibada zote za sanamu lazima ziondoke kwenye ufahamu wako. Haleluya. Lazima ziondoke kwenye ufahamu wako. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 4. Matendo ya Mitume, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4. Mstari wa 18 hadi wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 18 hadi wa 20. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 18 hadi 20 anasema wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Wameamuru wasiseme kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Nao walipokwisha kuwatisha tena wakawafungua wasione njia ya kuwaadhibu kwa sababu ya watu, kwa kuwa watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Watu wote walikuwa wakimtukuza Mungu kwa hayo yaliyotendeka. Petro na Yohana walikuwa wamefanya ishara, walikuwa wameweza kumsimamisha yule kiwete ambaye alikuwa anaomba pale. Kwa hiyo kuna ishara mashuhuri ambayo ilikuwa imefanyika na watu walikuwa wanamtukuza Mungu kwa ajili ya hiyo ishara. Kwa hiyo hawa watu wakuu wa makuhani, watu wa dini. Na unajua changamoto kubwa ambayo Yesu alikuwa anapitia sio ilikuwa kwa watu wa mataifa. Yesu pamoja na mitume sio kwa watu wa mataifa, ni kwa watu wa dini. Na hata sasa changamoto kubwa sio kutoka kwa watu wa mataifa, ni kutoka kwa watu wa dini, viongozi wa dini ambao wana maslahi yao. Ukiagusa hayo maslahi yao, utaiona nguvu yao. Utaiona nguvu yao. Kwa hiyo changamoto kubwa ni kutoka kwa watu wa dini, viongozi wa dini, wenye vyeo vikubwa vikubwa, wenye makofia makubwa makubwa. Hao ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo hawa wamefanya ishara mashuhuri, hawa wamewaita, wanasema tunawaamuru msihubiri tena kwa jina hilo. Lakini wanasema ni vema kwetu kuwasikiliza ninyi au kumsikiliza Mungu. Amueni wenyewe. Chagueni wenyewe. Ninyi mnafikiri vipi? Kwamba anasema hatuwezi kuwasikiliza ninyi, tutamsikiliza Mungu. Na ndio maana tunazungumza kila siku kwamba heshima yetu iwe kwa Kristo na Kristo peke yake. Heshima yangu mimi kwa mtu yoyote ni kwa sababu ya Kristo, ni kwa sababu huyu mtu anamhubiri Kristo. Nje ya hapo huwezi kupata heshima yangu mimi kama umehubiri Kristo. Huwezi kupata heshima yangu kama umehubiri Kristo. Anasema hawa ni wazee wa imani. Huwezi kuwa mzee wa imani kwangu mimi kama unachohubiri ni kinyume na neno la Mungu. Huwezi kuwa mzee wa imani. Huwezi kuwa mzee wa imani. Mzee wa imani ni yule anayehubiri imani katika Kristo. Na imani hasa ni nini? Watu wanazungumza tu hawa ni wazee wetu wa imani. Imani ipi? Imani ipi ambayo amekuwa ni wazee wa imani? Muda uliokaa kanisani, hata kama umekaa miaka 50, kama huna maarifa katika Kristo huwezi kuwa mzee wa imani. Unahitaji kukaa chini ujifunze. Na hasa uzee wa imani mimi nafikiri ni unyenyekevu wa kujua kwamba hapa nimekosea na kurudi katika msingi wa Injili. Kurudi katika msingi wa Injili. Haleluya. Ni kujua kuwa umekosea na kurudi katika msingi wa Injili. Huo ndio uzee wa imani. Lakini kama huwezi kutambua kwamba nimekosea na ukabaki na msimamo wako kwamba sisi tuliitoa Injili. Sasa sisi miaka ya 90 tuliitoa Injili sijui wapi wapi. No. Lazima turudi katika msingi wa neno la Mungu. Hapo ndipo tutakapouona uzee wako wa imani na ukomavu wako. Kwa hiyo Petro anasema amueni wenyewe. Hatuwezi kuwasikiliza ninyi, tusimsikilize Mungu, tutaisema kweli ya Injili. Ambao huo ndio ujasiri kila mtu anapaswa kuwa nao, kwamba tutaisema Injili kwa juhudi zote. Kwa juhudi zote, kwa sababu tunajua tunawajibika kwa Mungu na sio kwa mwanadamu. Unawajibika kwa Mungu, sio kwa mwanadamu yoyote yule. Unawajibika kwa Mungu, sio kwa mwanadamu yoyote yule. Lazima ulijue hilo. Haleluya. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5. Tuanzie mstari wa 17. Tuanzie mstari wa 17 ili uone. Anasema akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye. Huyu kuhani mkuu ni viongozi wa dini. Kwa hiyo anasema aliondoka kuhani mkuu pamoja na wote aliokuwa na pamoja na wote waliokuwa pamoja naye. Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo. Hawa ni viongozi wa dini. Anasema walikuwa wa madhehebu ya Masadukayo. Wamejaa wivu. Wamejaa wivu. Kwa hiyo anasema changamoto kubwa ambayo kama mhubiri wa Injili utaipitia ni kutoka kwa viongozi wa dini. Tena hata sio serikali. Sometimes serikali